الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Lengo la msingi ni kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tunayotaka katika mazuri ya dunia, lakini na atulinde kutokana na shari za dunia. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya kwa kila mwenye maradhi. Basi dua ya leo tutaponyanyua mikono, tunamwomba Allah atuponye kwa hurma na utukufu wake, ili tuwe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Allah ajalie kila la kheri kwa kila aliyokanyaga katika ukumbi huu, na tukanyanyua mikono kwa pamoja tukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tunaumwa, tukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tuna mitihani. Tunamwomba Allah atujalie kheri, salama, amani na mafanikio. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Na nyinyi ambao mmepata fursa ya kuhudhuria hapa na tukanyanyua mikono tukamwomba Allah, inawezekana mmekadiriwa na Allah kupona, inawezekana mmekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuondokewa na shida na mitihani yenu, kwa sababu ifuatayo. Mara kadha tumekuwa ni watu ambao tunaomba dua, tunamwambia Allah, tunasema ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa yupo mja wako fulani, wewe unamjua, ana shida, ana mitihani, ana mashaka, ana maradhi, ya Allah, ikiwa umemkadiria maradhi au shida au mitihani aliyokuwa nayo isimuondoke mpaka mwisho wa maisha yake, tunakuomba Mwenyezi Mungu, mtu wa namna hiyo usituletee, kwa sababu hakuna chochote kitachoweza kubadilika bila kadari yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama hayo, ukijiona wewe umeweza kutoka nyumbani kwa nia maalum ukaja hapa tukanyanyua mikono, inawezekana wewe ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewakadiria kupona, ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewakadiria kufanikiwa katika shida na mitihani waliokuwa nayo. Tusemeni amin. Allah atujalie miongoni mwa wale ambao tumehudhuria hapa na tutakaofanikiwa kutokana na shida na mitihani tuliokuwa nayo. Tusemeni tena amin. Na yoyote anayesema amin, ya Allah awe ndio wa mwanzo kujibiwa dua yake.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Allah, tunakuomba tufanyie sahali, tunakuomba tufanyie katika yale ambayo tunayoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tumeingia hapa, malengo makubwa ni hayo ya dua, na nataka nijaribu kutazama nani na nani ambaye amekumbuka kuja na gao la chumvi pamoja na ndimu moja, mkono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tunakwenda kuteketeza maradhi kwa uwezo wake Allah, kuteketeza shida na mitihani iliyotuvaa kwa uwezo wake Allah, lakini kadhalika tunakwenda kuteketeza mashaitani kwa uwezo wake Allah, lakini kadhalika tunakwenda kuteketeza wachawi pamoja na uchawi wao kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie maradhi yateketee katika miili yetu kwa hurma na utukufu wake. Na hizi asbabi ambazo tumezichukua na tukaja nazo, Allah subhanahu wa ta'ala azitie nguvu ili kadhalika majambo yetu yaende vizuri biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, wakati tunaingia hapa katika ukumbi wa judo, tulikutana na dada yetu mmoja, tuko pale kwenye gari, alikuja dada yule akawa anatuhadithi matukio mazito ambayo yamemtokea siku ya dua ya Jumamosi iliyopita na zaitu balsami ambaye aliichukua hapa akaenda nayo nyumbani akaitumia. Anasema alhamdulillah, kaona muujiza wa utendaji bora wa zaitul balsami biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo kaja hapa miongoni mwa watu ambao waliochukua juhudi za kujipatia balsami zao kwa wingi zaidi, mmojawapo ni huyu dada yangu, kwa sababu naamini yeye ni katika watu wa mwanzoni mwanzoni ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala walofanikiwa kupata balsami zao kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza huu mkasa, alafu inshallah tuingie katika dua. Leo tunataka tufanye dua mapema. Baada ya kuifanya dua mapema, kwa sababu ina utaratibu ambao pia wewe utakwenda kuumalizia nyumbani kabla ya jua kugeuka. Semeni insha Allah. Unajua kuna watu tunawatibu hapa na wanapona, lakini akirudi nyumbani kwake tu balaa linaanza. Kweli si kweli? Sasa tunadhibiti kuanzia hapa na tunadhibiti majumbani kwetu huko inshallah biidhnillahi alkarim. Semeni amin. Maana yake baada ya dua tutatoa maelekezo uende nyumbani ukafanye nini wakati kabla jua halijageuka. Biidhnillahi alkarim, utakuwa umeudhibiti mwili wako na umeidhibiti nyumba yako. Kama una tatizo la kuwa unatibiwa unapona, lakini ukirudi nyumbani balaa linaendelea. Kuanzia leo tunamalizana na majambo hayo biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah, tena insha Allah. Allah tujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Litujia dada mmoja hapa, anasema yeye alisibiwa na maradhi. Maradhi aliyomsibu yeye, alipatwa na vitu vinavyoitwa al-kharas. Kharas maana yake ni kuwa na ganzi katika mwili mzima. Ganzi ilimtawala, ikafikia wakati akawa dada huyu hata akitaka kusema, kwa maana maneno akitaka kuyasema yanakosekana maneno, yani kaannaha usibat bishalali riashi, yani kama vile mtu sasa anasubiwa au anasogea katika maradhi ya kuparalyze. Huyu dada alikuwa katika hali za namna hiyo, kaja kutuhadithi hapa asubuhi ya leo na tunaye hapa inshallah biidhnillahi alkarim. Lakini hali hiyo anasema wakati akiwa mwili una ganzi, wakati fulani maneno anayakosa, kama mtu ambaye anaelekea kupata maradhi ya kuparalyze. Hatari mbaya zaidi ambayo ilikuwa inajitokeza, alikuwa ni dada ambaye hawezi kupitisha siku mbili mpaka tatu, lazima anapoteza fahamu, na baadhi ya nyakati ilikuwa hata akitoka mathalan Nyumbani, amekwenda sehemu, kurudi nyumbani inakuwa shida, anakuwa haelewi nyumbani ni wapi mahala alipotoka, yani anavurugikiwa kwa kweli katika hali za namna hiyo. Sasa anasema akafanikiwa kupata balsam na akashiriki kwa mara ya kwanza katika dua ya siku ya Jumamosi iliyopita hapa katika ukumbi wa judo. Na hapa nataka niwathibitishie yale maneno au ile dua ambayo huwa tunaomba, tunamwambia ya Rab, e Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna mtu fulani au watu fulani umewakadiria shida, mitihani, maradhi walokuwa nayo yasiwaondoke, ya Rabbi, mtu wa namna hiyo usituletee. Lakini ikiwa kama kuna watu wamesibiwa na maradhi mazito mazito, hawawezi kutembea, hawalali usiku wala mchana kwa maumivu walionayo, lakini umewakadiria hao kwa dua tutakazofanya na dawa tutakazotoa wapone, ya Rabbi, hao tunaomba tuletee. Na ndio maana tuna imani thabiti kabisa, yoyote alofika hapa, awe mgonjwa awe mzima, lakini ana matatizo mengine, maadamu amefika hapa, sisi tuna imani Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe kupona. Tusemeni amin, tusemeni tena amin. Kwa mara ya kwanza dada huyo alikuja hapa siku ya Jumamosi iliyopita, alhamdulillah, tukanya akazitumia. Baada ya matumizi, subhanallah, katika vitu ambavyo vilivyoshangaza umma na vilivyoshangaza zaidi, binti huyu alihisi mwili unawaka moto kupita maelezo, kupita ile hali ya kawaida iliyokuwa ikijitokeza kwake, yani imezidi mara mbili yake. Akapiga simu, shekhe, mbona matatizo kama yamezidi? Tukamwambia endelea kutumia, kwa sababu ndivyo ilivyo. Balsami ina tabia ya kukusanya maradhi yote kutoka katika kona zote za mwili na kuyajumuisha mahala pamoja, kisha kuyateketeza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Allah yu tayari kumponya kila mmoja kwa maradhi yake, maadamu tuna yaqini, maadamu tuna iman, maadamu tunajua yeye ndiyo mfanyaji wa kila jambo. Allah yu tayari kutuponya maradhi tulokuwa nayo. Allah yu tayari kutuondolea shida, mitihani na madhara ya aina kadha wa kadha. Tusemeni amin, tusemeni tena amin, tusemeni tena amin. Naamini kwa uwezo wake Allah, waliokuja hali ya kuwa wameshikwa, Allah atawaondosha hapa hali wanatembea kwa hurma na utukufu wake. Na waliokuja wakiwa na maradhi vitandani, Allah atawainua kwa uwezo wake Allah. Hii sio kwa ajili yangu mimi wala kwa ajili ya nani, wala sio kwa ajili ya Sheikh Yusuf na Makate, la, bali ni yeye mwenyewe Allah. Idha tumwambie muongo mkubwa wewe, dhahiri tumwambie. Kwa nini? Kwa sababu anayetibu ni nani? Anayetibu ni nani? Anayetibu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetibu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio anayetibu maradhi. Mimi na mwingine ni asbabi tu. Kwa hiyo asipatikane mtu akasema mimi ni kiboko, kakuibia huyo. Yeye sio kiboko wala mamba hapo, hakuna. Mfanyaji ni nani? Tunachosema ni kumwambia e Mwenyezi Mungu, waponye waja wako ya Allah. Tunakuomba wewe ambaye umetuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitakupeni. Lakini cha msingi ni kwamba sisi tunajua tu zile turki, zile njia tu basi, ndio maana yake, lakini mfanyaji ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri. Tuseme tena amin. Na wala asije mtu akasema nakwenda kwa Sheikh Yusuf Diwan, yeye ni kiboko. Aa, umefeli, umefeli. Sema tunakwenda kumwomba nani? Tunakwenda kumwomba nani? Liannahu fa'alun lima yurid, kwa sababu Allah yeye ndio anafanya anachotaka, hapangiwi. Lakini ametuambia tumuombe. Allah yu tayari kutupa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah, tusemeni tena la ilaha illa Allah. Mmoja anasema nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa Anasema nuallilu bidawai idha maradna fahal yushfi min almauti addawa. Anasema tunatumia kila aina ya madawa pale ambapo tunapoumwa, lakini swali ni moja, je, hivi umauti unaweza kuondoka kwa dawa anayotumia mtu? Inawezekana? Wanakhtaru tabib fahal tabib yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada. Lakini akasema na tunachagua daktari alokuwa bora, daktari fundi mwenye maarifa makubwa, ndiyo tunayemtaka sisi kumkimbilia huyo. Lakini swali ni moja, je, daktari ana uwezo wa kubadilisha kadari ya Allah? Anaweza? Anaweza. Lakini mwishoni akasema wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa alfanaa. Haya ni maneno ya Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Al-Imamu Suyuti anasema mwishoni mwa maneno yake akasema hakuna lolote isipokuwa pumzi anayempa mwanadamu ni nani? Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka atatuponya na asipotaka basi sisi tutaendelea kuwa katika hali ya namna hiyo. Cha msingi ni kumwomba yeye kwa yakini na imani, kwa kuwa yeye ndiyo mfanyaji. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Tunamwambia Allahumma ij'al du'aana baina alharfaini baina alkafi wan nun. Tunamwambia ee Mwenyezi Mungu, jalia dua yetu hii iweke kati ya harufi mbili, harufi hiyo ni kaf na nun, kwa maana kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Tusemeni la ilaha illa Allah. Jamani, nani anamuamini Allah? Mkono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Nyinyi nyote mnamuamini Allah, ndivyo? Akisema Allah mnaamini, akisema mtume mnaamini. Sasa nataka nikwambieni maneno makubwa. Nani amekata tamaa katika sisi hapa? Anyoshe mkono. Ambaye kakata tamaa anasema mimi siwezekani tena, anyoshe mkono. Hakuna. Kwa maana hiyo tunataraji rehma za nani? Tumefaulu, tumefaulu. Wallahi tujipongeze kwa hilo, tumefaulu. Semeni amin, semeni tena amin. Sasa unahisi wewe utabaki na maradhi ulionayo? Haiwezekani. Maradhi lazima yaondoke kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tuna nini? Tuna yakini, tunaamini na hatujakata tamaa, na haiwezekani kwetu kukata tamaa. Mmoja anasema ahadhi hayatun am hiya albahru haijan ala mawjihi alhaddari na'lu wa nahbitu wa laysa ka husni dhanni billahi markabun idha kunta min rukabihi wa kaifa taqnatu. Sikiliza maneno haya, huyu bwana mkubwa anasema ahadhi hayatu am hiya albahru haijan, hivi enyi ndugu zangu, mnayaona vipi haya maisha, namna ambavyo tunavyoishi mimi na wewe? Mbona kama yalivyo ni kama bahari ambayo ina mawimbi na upepo mkali. Katika hali za namna hiyo, je, hamuoni katika hali za namna hiyo maisha tunayoishi ni kama bahari yenye mawimbi makubwa kabisa, lakini yana upepo uliye mkali. Nyinyi hamuoni katika hali ya namna hiyo? Ala maujihi lhaddari nalu wa nahbitu, kutokana na mawimbi yake mazito, mawimbi makubwa yanatupaisha juu hayo mawimbi na yanatupeleka chini hayo mawimbi. Hamjaona katika hali za namna hiyo? Tunasafiri katika dunia yenye vikwazo, ndivyo sivyo? Katika dunia kuna wachawi wanaroga, ndivyo sivyo? Katika dunia kuna mashetani wanaleta madhara, ndivyo sivyo? Katika dunia kuna wanadamu kazi yao kudhuru wenzao, ndivyo sivyo? Sasa tunasema ala maujihi lhaddari na'lu wa nahbitu, kutokana na mawimbi ya dunia, ya mawimbi haya yanatupaisha juu na wakati mwingine yanatupeleka chini. Ni mara ngapi kuna watu walikuwa wafanya biashara wazuri, leo hawana kitu? Hamjaona hiyo? Lakini ukimuuliza biashara anafanya ni ile ile tena yenye ubora ule ule, na inawezekana duka lake ameliboresha limekuwa bora zaidi na biashara hakuna. Ndivyo sivyo? Tushafanyiwa majambo hapa. Sasa inshallah tunataka tumwambie Allah atufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin.
Yani leo maradhi tunataka tuyaache hapa katika ukumbi wa judo, tusemeni amin. Leo tunataka nuksi na mikosi iliyotawala tuviache hapa katika ukumbi wa judo, tusemeni amin. Lakini leo yale vivuli vya wafu vilivyotawala vinavyoharibu mafanikio yetu tunataka tuachane navyo hapa, tusemeni amin. Maana kuna vingine unaviacha hapa unakuta nyumbani kimekusubiri. Ndio maana tunataka tutoe maelekezo hapa, ukifika pale nyumbani kabla jua halijageuka ufanye nini, ili kadhalika udhibiti kile kimvuli chenye tabia ya kusubiria kule nyumbani. Semeni amin. Semeni tena amin. Semeni tena amin. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa anasema walaisa ka husni dhanni billahi markabun, wewe ambaye upo katika dunia, dunia ambayo ina vikwazo, dunia ambayo ina mawimbi mazito mazito, alafu wewe kipando chako hauna. Sasa mimi nataka nikuelekeze upate kipando kilicho salama, na lau utapanda katika kipando hicho wewe umefaulu na utafika pwani kwa amani na salama. Semeni amin. Sasa walaisa ka husni dhanni billahi markabun, basi bila shaka hakuna kipando kilicho kizuri kama wewe kuwa na dhana njema kwa Mola wako. Tusemeni la ilaha illa Allah. Na sote tuna dhana njema kwa Allah, ndivyo sivyo? Ndiyo. Kwa hiyo tufanye ile dhana njema ya Allah, yaani unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, najua katika dua hii mimi nishapona. Ya Rabbi, najua katika dua hii mimi nishafaulu. Ya Rabbi, najua katika dua hii mimi nimeshakuwa mtu mwingine katika kuyaendea majambo yangu. Tutafaulu jamani. Hiki ndiyo kipando chake Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho siku zote akiendi kombo biidhnillahi alkarim. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tunarejea rejea la ilaha illa Allah, tuna tajdidi liman, tuna tajdidi tauhid, tunaifanya tauhidi yetu kuwa mpya zaidi ili Allah atupokelee maombi yetu. Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Allah tujalie kila la khair. Tunasema idha kunta min rukabihi kaifa taqnut, ikiwa wewe ni katika wale ambao wamelipanda jahazi la mwenyewe Allah, ambalo jahazi hilo ni wewe kuwa na dhana nzuri kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni katika wale ambao wamelipanda jahazi lake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakwambia sasa, kaifa taqnat, vipi ukate tamaa na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yupo anayekata tamaa na rehma za Allah? Katika Waislamu hayupo hata mmoja, hasa katika wale hudhuria hapa judo, sidhani kama yupo anayejikatia tamaa akasema basi tena kwa hali nilokuwa nayo mimi nasubiria niondoke tu duniani. Yupo mtu wa namna hiyo? La, kwa kuwa tumekuja kwa yaqeen, tumekuja kwa iman. Ya Rabbi, tunakuomba tuponye maradhi. Ya Allah, tunakuomba tuondolee dhiki. Ya Allah, tunaomba tuondolee mitihani kwa hurma na utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balsam imefanya maajabu makubwa kwa dada yetu huyu baada ya kwenda kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza jambo ambalo lilotokea. Mwili ulipanda joto ukawa na moto, lakini ndo kanuni ya balsamu ilivyo, inakusanya maradhi yote kutoka katika kona zote za mwili, sehemu zote za mwili, alafu inayakusanya, alafu inateketeza. Ndiyo balsamu inavyofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi baada ya pale, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tayari ametumia katika utaratibu huo, basi ile joto ilivyopanda na baadaye joto ile ikashuka. Baada ya kushuka kuanzia hapo, na ganzi ile ikaondoka wakati huo huo, akausikia mwili wake umerejea katika hali yake ile ya kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akawa anajishangaa kwa namna ambavyo alivyojiona. Kaja kwenye hadithi hapa asubuhi ya leo, tusemeni la ilaha illa Allah. Sisi tuna maneno baada ya kusikia habari za namna hiyo, tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na yupo kakaangu mmoja nilipigia simu masiku kadhaa yaliyopita, naye pia ni mmoja katika walioshiriki dua ya Jumamosi na Jumapili iliyopita, tukawa naye hapa, naye akanihadithi ya kwamba ana mkewe Lakini wameishi vizuri, lakini kuna miezi kadhaa amekuwa ni mtu ambaye hawezi kuliendea tendo la ndoa katika utaratibu wake. Amin hadithi. Nikamwambia nataka nikupe njia sahihi ya matumizi ya balsam kwa jambo hilo. Akanambia naam. Nikamuuliza una asali? Akasema ninayo. Nikamwambia basi sasa tumia kwa utaratibu, lakini mkeo yupo? Akanambia yupo, hana tatizo, hana tatizo la aina yote. Mnanielewa watu wazima eh? Natumia maneno ya kibalagha, majaz, almajazu lughawi kalimatun ustumila fi ghairi maanaha alasli, yani maneno ya majaz, watu wa fani ya balagha wanasema ni neno linaweza kutumika nje ya maana yake ya asili, ikawa mtu au unaweza ukatumia kinaya, lafdhun utliqan wa urida bihi lazim maana ma jawazi dhalika almaana, yani kinaya ni neno ambalo linaweza likatamkwa, lakini mtamkaji wa neno hilo akawa lengo lake hajakusudia maana hiyo uliyoisikia neno hilo, ikawa ni maana nyingine, lakini pamoja hata ukileta ile maana ya asili inaweza ikakubali kubali, lakini malengo ya msemaji sio hayo, ndio kinaya. Tunaelewana vizuri eh? Alafu kuna kitu kinachoitwa al-isti'aratu tamthilia. Kuna maneno yanaazimwa kwa mifano. Ukisema ada saifu ila qirabi, yani kwa maana ukasema upanga umerudi katika ala yake, maana yake mtu shujaa, mpambanaji, mpiganaji karudi nyumbani, ndio maana yake. Hii ni vitu katika aksamu za majaz. Katika aksamu za majaz kuna kitu hicho kinachoitwa isti'aratu tamthilia, yani isti'ara inayofananishwa kwa mifano. Jamani, kisu kinafanya kazi gani? Kinakata, si ndio? Kinashambulia, si ndio? Ukisikia ada saifu ila qirabi, kisu kimerudi katika ala yake, maana yake nini? Shujaa karudi nyumbani, ndo maana yake. Kwa sababu kisu hakitembei, kisu hakiwezi kuingia katika ala, lakini anayetembea nani? Ada ila qirabi, kesha rudi huyo mtu, maana yake shujaa karudi nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la khair. Ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu bwana nikamwambia unayo asali? Akanambia ninayo. Nikamwambia lakini utaratibu huu hatupendagi kuutoa, na wewe ndo nakwambia hivyo, kwa sababu kama mkeo kasafiri unaweza ukafanya miujiza, na baada ya kufanya miujiza ukaenda jela mchana kwa upe, si inaeleweka nikitumia lugha hiyo eh? Sasa akanambia nafanyaje? Nikamwambia naam, cha kufanya hapa ni kitu kimoja, chemsha maji. Ndio nakuelekeza hivyo, lakini na wewe usimwambie mwenzako, hii kimya kimya inaitwa, yaani bila sauti eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa nikamwambia katika hali ya namna hiyo, chemsha maji, alafu kishachemsha yale maji, yakishachemka yaweke katika chombo kama kikombe hivi. Chukua zaitul balsami kiasi cha kijiko kimoja kidogo, weka mle katika maji ambayo yaliyochemka. Chukua na kijiko kimoja cha asali, weka mle katika yale maji, koroga vizuri, alafu kunywa. Iache kwanza yapoe, yawe ya uvuguvugu kidogo, kunywa glasi hiyo, alafu kaa dakika 15. Baada ya hapo nipigie simu. Sikiliza kilichotokea. Yule bwana akafanya utaratibu ule. Baada ya dakika 15 akanipigia simu, anambia shekhe, na usikia mwili umechemka kidogo. Naam, lakini akanambia kile king'amuzi kinachong'amua picha, e bwana, kimeng'amua picha hatari. Sasa nazima simu kwa sasa, baada ya masaa 2 ndio nitawasha. Hataki migogoro maana yake. Maana kuna watu wengine, mtu ukianza safari tu ye tayari anaanza kupiga masimu, unasumbua watu bana, we vipi? Sasa akazima simu bana. Kaka yangu ananitazama anambia sikutaji shekhe. Semeni la ilaha illa Allah. Basi akazima simu yule bwana. Baada ya masaa kadhaa hivi akanipigia simu, shekhe, yani ni hatari bwana, hii balsam kweli ni hatari, sijajua utendaji wake kama ni wa hali ya namna hii. Nikamwambia shekhe, kuna vitu vingine si huwa tunaviweka hazina, sio kila mtu ataambiwa haya.
Mwingine anaambiwa yule ambaye ametunukiwa biidhnillah, Allah akajalia kila la kheri. Yupo mwingine ambaye pia ni dada yetu huyu, yeye alipata balsam 9. Katika zile balsam 9, 6 akaziagiza Mwanza, na mpaka hivi tunavyoongea tunahitajika kwenda Mwanza, mimi pamoja na timu yangu. Yupo mtu yuko tayari kugharamia gharama, twende mpaka Mwanza, tufike huko Mwanza masiku kadhaa tutakayoishi pale kwa ajili ya yeye kutuona, kwa sababu balsam imemfanyia makubwa, ameinuka kitandani jamani, tena katika masiku machache. Na tunaomba Allah, kila aliye mgonjwa, kila mwenye shida na mitihani, Allah amtekelezee yake kupitia asbabu ya hii Zaitul Balsam, hii balsam ambayo inamalizikia siku ya leo. Ndio maana tunakuambia wewe ndugu yangu, wewe fanya uzembe tu, utakuja kuitafuta mchana kweupe kwa tochi na haipatikani tena. Hatari. Sasa yupo mtu ambaye yeye ni mfuatiliaji mzuri sana wa darsa zetu. Yeye alikuwa anashika baadhi ya pointi za darsa zetu, na ndivyo inavyotakiwa. Tunasema siku zote mtu mwenye akili ni yule ambaye anatazama, alafu kuna pointi fulani fulani anazishika zile zinamfaa katika majambo yake. Sasa yule bwana yeye miongoni mwa pointi alizozishika ni pointi zilizosemwa na bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Tibu Nabawi. Yeye alisema miongoni mwa pointi ambayo inampelekea mtu kupona ni pale ambapo mtu atapojua maradhi, ukubwa wa maradhi, chanzo cha maradhi, na kwa ukubwa huo dawa inayotakiwa kutumika inatakiwa itumike kwa kiwango gani. Ukijua hapo umefaulu. Kuna mtu mwingine maradhi yake anatakiwa atumie balsam 7 ndio apone, yeye anatumia 1 2, alafu anakuambia bado sijaona, ongeza idadi, ongeza namba. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utafika katika namba ambayo wewe utapona kwa hurma na utukufu wake. Sasa yule bwana anasema aliwahi kupata 5, akatumia ikawa bado, akasema inawezekana katika namba yangu sijafika, akachukua tena 5 kwa mujibu wa hadithi yake mwenyewe, akatumia bado, akachukua 7 kwa mujibu wa hadithi yake mwenyewe. Alipochukua zile 7 alivyotumia, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya maajabu na muujiza, tena muujiza ambao ulikuwa mkubwa kabisa. Huyu bwana ni mng'avu hivi, alivurugikiwa hali, na hali iliyovurugika kwake, alikuwa ni mtu ambaye ana maumivu makali sana. Pamoja na maumivu makali, alikuwa ni mtu mfanya biashara, lakini biashara ikawa inafeli. Vijana wanasema inabuma siku baada ya siku, kila akijaribu sio basi, akawa sana anaumwa maskini, hali yake sio nzuri ya kiafya. Basi ametumia hizo 7 za mara ya mwisho. Anasema kila alipokuwa anahisi kama vile anatokwa na jasho, lakini kila akichukua nguo akipitisha katika zile sehemu kama anafuta jasho, inatoka damu bana katika mwili wake. Sikilize bwana mkubwa Ibn Taymiyyah, yeye anasema zipo turki, njia za utokaji wa uchawi katika mwili wa mwanadamu. Moja ni hizi dalili za damu, maanake ndio uchawi unaacha mwili wa mwanadamu na mwanadamu anakwenda kuwa salama kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin. Mwingine ni dada yetu, yeye alipata balsam akazitumia, mwili mzima ukabadilika rangi, akawa mweusi sana, lakini maradhi hana, yameondoka, ila mwili umebadilika. Kapiga simu, shekhe, hii imekuwaje? Kamwambia naam, ndo sihiri hizo. Tulisoma hapa kuna chawi za rangi tofauti tofauti, sio mnakumbuka eh? Kuna sihrul aswad, kuna uchawi wa rangi nyeusi, kuna sihrul abyad, sihrul albanafasanji, yani chawi za rangi. Ukirogwa kwa chawi hizo lazima upate zile turki za kutegua kwa chawi kwa njia ya rangi hizo, na ndio maana balsami inagonga katika rangi zote za uchawi kama tulivyoeleza katika masiku ya mwanzo. Na Allah atujalie kila la kheri, Allah afanye sahali kwa hurma na utukufu wake.
Sasa akatumia yule dada, Allah akamjaalia akapona, lakini mwili umekuwa mweusi sana. Akawa anashangaa, mimi nimekuwaje tena hivi? Tukamwambia inshallah unayo balsam? Akasema ndio inamalizikia. Tukamwambia basi inshallah chemsha maji. Akachemsha maji. Chukua kijiko cha balsam weka katika maji, akaweka katika maji. Chukua chumvi kidogo weka ndani yake, akaweka. Alafu nenda kaoge. Akaenda kuoga yule bwana. Ile binti alivyooga, sasa cha ajabu kinachoshangaza, sikiliza maajabu haya. Wallahi ndugu zanguni, duniani kuna uchawi, na yoyote yule ambaye anaweza kuona hizi kama porojo hajarogwa. Kuna wakati ukirogwa wewe unashangaa, na ndio maana Allah anasema wajau bisihrin adhim. Adhim ismu min asma'illah, walikuja na uchawi mzito, lakini neno adhim ni jina miongoni mwa majina ya nani? Ya Allah, ndivyo sivyo? Kwa nini uchawi ukasifika katika lugha hii kwa maana adhim? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza katika hadithi akasema, kama kungekuwa na kitu chenye kuweza kupita kadari ya Allah, basi uchawi ungepita kadari ya Allah, kama kingekuwepo kitu. Lakini kaingia imtina limtina, yani imtina sharti liwujudi jawab, sharti hakuna kwa sababu majibu yapo. Ndio maana yake. Ukisikia mtu anakuambia ungeenda wewe ungepata, maana yake umekosa kwa sababu umefanyaje? Hukwenda. Ndio maana Mtume akasema lau kungekuwa na kitu, maana yake hakuna kitu chenye kuweza kupita kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yake. Ndio watu wasema harfu al-imtina al-imtina au al-imtina sharti liwujudi jawab, sharti imekufa kwa sababu majibu yapo. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Haya, baada ya kwenda kuoga yale maji ambayo ndani yake yana balsam, yale maji ambayo ndani yake yana chumvi, anaoga sasa yule dada mwili mzima. Sikiliza maajabu na muujiza wa Allah. Yule dada anachukua taulo kwa ajili ya kukausha maji mwilini. Kila anapojifuta hivi, rangi yake ile ya kawaida inarudi katika maeneo hayo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Yani kama vile mtu ambaye aliyopakwa rangi fulani, alafu ukichukua nguo ukapangusa katika sehemu ile, ile rangi ikatoka na ukabaki katika rangi yako ya asili. Haya ni matukio yametokea hapa Zanzibar, na ni wiki hii ambayo tumekuja kuingia leo katika siku ya Jumamosi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndio maana tunakuambia ewe ndugu yangu ambaye hujapata Zaitul Balsami, ndo zinamalizikia hizo, muone hapo Sheikh Ali Baruti akupatie balsami zako, nenda kazitumie. Bado unaona kuna haja ya kufanya ziada, nenda onana na wahusika, watakufanyia ziada. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tunataka kuingia katika dua leo mapema sana, ili tumalize mapema, watu waende majumbani kabla jua halijageuka, ili kwenda kufanya utaratibu. Kama kuna vivuli vya maradhi, vivuli vinavyosababisha maradhi, vivuli vinavyosababisha kufeli na kuharibikiwa mipango na shughuli zako, ambapo wewe ukija katika dua chenyewe kinabaki nyumbani na kukusubiri. Sasa tunataka ukidhibiti kuanzia hapa, na unapofika nyumbani kakidhibiti, umalizane nacho kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Na hii jambo huwa linafanyika kabla jua halijageuka. Ndio maana leo tunataka tufanye mapema, tukupe maelekezo mapema, kafanye nyumbani mapema, umalizane na mashaka hayo biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah.